Wewe vipi?
Sasa mbona unasuka utafikiri umekaliwa na jini?
Ah, nimestuka sababu nimeona uzito mkubwa umenikalia juu. Kwa nini umenikalia juu na uzito kama hivyo manake nini?
Nakumisi mume wangu.
Hebu lala huko bwana, acha masiara sasa hivi. Nimechoka. Ndio.
Sasa nakaje pembeni?
Acha hizo basi bwana. Mimi nimechoka bwana, hebu nipishe nilale bwana.
Yaani wewe kila siku umechoka. Bana mimi nataka.
Bwana. Hebu niache jamani.
Mimi nataka haki yangu bana.
Haki gani nakupa haki kila kitu unakula, unaenda chooni, unavaa. Haki gani unaitaka wewe? Unachotaka haki gani?
Si unipe haki yangu, mimi si mkeo.
Hebu nipishe hapo mimi nilale. Nimechoka.
Mimi mkeo, hata mimi pia huwa na hisia. Unanielewa sijui Cholo? Leo mimi zamu yangu na hisia na wewe.
Naomba unipishe nilale. Saizi usiku tuheshimiane.
Sasa hivi nipe kidogo.
Mtu akikwambia kitu nitakupa muda fulani au nitafanya kwa wakati fulani, hebu elewa basi. Mimi saizi nimechoka na nishakwambia kuna vitu navifikiria kuhusu kazini. Unashindwa kuelewa wewe.
Nisikilize mume wangu. Mimi najua umechoka. Basi kidogo. Basi nitakufanyia na massage.
Jamani. Hebu sitaki masaji yako. Wewe unashindwa kunielewa mimi. Kwambia kitu sitaki, ujue sitaki.
Sasa unaenda kulala wapi? Sasa ndo unataka kulala chini. Ah.
Samahani shemu,
Ah, bila samani.
nilikuombaga tutoke dina, ila nilikuwa sina muda kwa sababu ya biashara zangu zilinibana sana.
Ah, hamna shida shemu, ndio maana nimefika hapa, kwa hiyo nakusikiliza.
Sijui upo tayari?
Eh, niko tayari.
Shemu, unajua shemu wangu wewe ni mzuri sana,
Subiri kwanza shemu, wewe zungumza tu, mimi nakusikiliza vizuri na nitakujibu, usinipalapate.
yaani kila nikikuangalia naona nachanganyikiwa mwenzio na data na wewe, yaani namaanisha hivi, nakupenda, hisia zangu siwezi kuzizuia kwako. Nakupenda sana Cholo, nakupenda, naomba unielewe mwenzio.
Subiri kwanza, usinipalapate. Wewe ni shemeji yangu, rafiki wa mke wangu, nakuheshimu sana, alafu sijategemea kama ungeniita tukianza kuzungumza haya. Kingine, kama mmefanya mchezo wenu na mke wangu kwamba mmetumana uje sijui kunitega, mwambie amefeli. Mimi nampenda mke wangu, alafu wewe mimi nakuheshimu kwa sababu wewe ni rafiki wa mke wangu.
Hapana shemu, mimi mke wako hajanituma, hisia zangu tu zimenifanya nikufuate wewe. Nakupenda sana Cholo, naomba unielewe. Nakupenda, namaanisha nakupenda.
Sasa shemu, wewe unajua kabisa mimi na mke wangu ni rafiki yako. Leo unasema unanipenda alafu tuwe pamoja. Shemu, unaona hii inawezekana kweli? Hii ni mzuri shemu hii?
Mimi naomba tu nikubalie mwenzio, kwa sababu mimi nakupenda. Mimi siwezi kujali kuhusu mke wako, mimi najali kuhusu hisia zangu. Kwani kumpenda mtu dhambi?
Hapana, sio dhambi.
Basi mimi nakupenda kweli. Au unataka nifanye nini ili uamini kama nakupenda?
Sasa sikiliza shemu. Basi sawa, basi mimi nitafikiria, nitashauriana na halmashauri ya kichwa changu alafu nitakupatia jibu siku yoyote.
Basi nakuomba unijibu fast, usichelewe.
Siwezi nikakurupuka, lazima kwanza kichwa changu kitathmini hili jambo, lifikirie, nichunguze.
Unachozungumza ni kweli? Sababu siwezi nikakurupuka tu nikajibu alafu kumbe mwenzangu kuna vitu ambavyo umenitegea na kwa sio vizuri.
Sawa, nakupenda sana.
Basi usijali. Usijali shemu. Kuwa na amani.
Sawa, shemu.
Sawa, naona biashara yako inaenda vizuri kabisa. Basi acha nikuungishe, naweza nikapata t-shirt na viatu.
Unaweza ukapata, si unajua kwa sababu nakupenda.
Okay, basi acha nikuungishe, sijui itakuwa shilingi ngapi?
Hamna hela usitoe, hela nitatoa mimi mwenyewe, usijali wala nini.
Sasa sikutia hasara kweli?
Huwezi ukanitia hasara biashara kwangu mwenyewe.
Basi utanipa viatu peke yake tu.
Pesa usijali, ngoja nichukue mfuko nikupe.
Napenda zile sandals zile.
Basi sawa.
Moyo wangu una furaha na amani. Hakuna siku ambayo nimefurahi na kuenjoy kipenzi changu kama siku ya leo. Imekuwa ni siku ya kipekee sana kwangu, na umejua kunichosha.
Acha bana.
Ulikuwa ni mchezaji ambaye hautulii kiwanjani, una kashikashi nyingi sana, mpaka beki ulijua jinsi ya kuzichosha na kuzipa kashikashi. Katika maisha yangu siwezi nikaacha kukusifia na kukupa kongole zako pale unapofanya vizuri. Kiukweli nakupenda sana, na hii safari yetu tulioianzisha natamani ifike mbali sana, na huu uwe ni mwanzo tu. Kiukweli nimekupokea kwa mikono miwili katika moyo wangu. Nawaza uwe mama wa watoto wangu.
Clever. Umesahau kama mimi ni mke wa mtu.
Hakuna kitu kinachoshindikana chini ya jua. Kila kitu kinawezekana. Kama imewezekana mimi na wewe siku ya leo kuwa hapa, basi hakuna kitu ambacho kinashindikana.
Sawa basi, acha mimi niwahi.
Sawa, ila kuwa makini sana kwa njiani ambapo unapita. Na make sure ukifika nyumbani unitafute na uniambie kama umefika.
Sawa. Yaani mpaka umenikausha sauti.
Baby, karibu sana nyumbani. Umerudi lini?
Unaweza kuniambia yule nani?
Yule ni rafiki yangu ambaye nilisoma naye. Kwa wakati nimekwenda dukani nikakutana naye. Kwa akaniomba nimlete nyumbani ili apaone, hata siku nyingine awe ana uwezo wa kuja kunitembelea hapa nyumbani.
Okay.
Shoga yangu, kwani umezama?
Kwani umeona? Wewe na njoo kaa kujifunza.
Ila shoga yangu, shemeji anaonekana mtamu hatari.
Mbona unafika mbali? Unavaa kibubu wakati shughuli sio yako. Hii we vipi we? Yaani ngoma niache nicheze mwenyewe. Mbona unafika mbali shoga yangu? Yaani bwana ni naye na ninatamba naye. Mazoea naye sitaki. Sijui umenielewa?
Lakini sawa, pambania unachokipenda.
Lazima nipambanie. Kwani hujui kama ndugu yako mimi sherikani au? We vipi?
Sasa nikusikie siku umemchukua, yani kazi unayo.
Wewe tena. Hatari. Yaani ujuzi nimekufundisha mwenyewe leo tena unanikaripia shoga yangu.
Aka sina hata muda wa kukaripia, nakwambia tu maana naona unafika mbali eti oh shemeji mtamu, ndio hivyo hivyo shemeji mtamu, mara hii unaenda kulala naye.
Wewe una baya shoga yangu. Wewe kiboko.
So mamba. Bwana ni naye na ninatamba naye, yani kila sehemu. Yaani bwana ni naye.
We.
Ndio hivyo.
Unajua Mwenyezi Mungu huwa anapanga la kwake na siku zote mwanadamu huwa hawezi kulipangua.
Natamani siwa kweli, yanayotokea si dhahiri, maana chotazama sioni, nachosikia sitaraji.
Na mimi nina imani kati yetu sisi hapa katikati kuna kitu Mwenyezi Mungu ambacho amekipanga, ila wewe tu ndio umekuwa mtu ambaye
Maisha ya potofu imani, bawa za funika usoni, nipoteze furaha ya wengi, maana jichukia sijipendi, ninusuru.
Halo? Halo?
Wewe eh, mbona shida gani?
Namna.
Njoo leo.
Natamani siwa kweli, yanayotokea si dhahiri, maana chotazama sioni, nachosikia sitaraji. Maisha ya potofu imani, bawa za funika usoni, nipoteze furaha ya wengi.
Maya,
Niambie Sophie.
vipi kuhusu kazi ambayo nimekupa?
Shoga yangu, kwa kweli ni mume wako ni mgumu balaa. Unajua maana ni mgumu? Sijapata kuona mwanaume yule.
Yaani Maya, ulivyo mtoto wa mjini hivi, alafu kajitu kadogodogo tu kama kale kana kushinda. Si kadogodogo tu kale unakachanganya kanganya kanaingia mkenge.
So hivyo Sophie, nimefanya njia zangu zote lakini mume wako hajanasa kwenye mtego wangu.
Hivi kwa nini mimi sikumpa kazi mtu yoyote huko nje nikakuamini rafiki yangu unaweza? Mimi nimejua wewe rafiki yangu unaweza kufanya chochote kile. Na yule jamaa akaingia. Lakini tena siku zimeenda huja kuniambia hujaweza mama, kweli?
Hata kama Sophie, yani nimefanya njia zangu zote lakini mume wako bado ni mgumu balaa. Ila tu naomba shoga yangu nivumilie. Mambo yanaenda kidogo kidogo. Yaani swala lako nitalimaliza. Sio umenielewa?
Kweli.
Kweli shoga yangu Sophie. Nitegemee.
Basi sawa, nakusubiri.
Basi niache mimi niingie ndani siku nyingine.
Naya poa.
Ah, kweli.
Naya.
Afike salama lakini.
Naya kipenzi.
Yeah.
Natamani siwa kweli, yanayotokea si dhahiri, maana chotazama sioni, nachosikia sitaraji. Maisha ya potofu imani, bawa zafunika usoni, nipoteze furaha ya wengi, maana jichukia sijipendi, ninusuru huenda nikakae kimya milele, maumivu zigo la miiba mwenzenu la nchoma, najaribu siwezi, nikitafakari najiona mwenyewe, mawazo nanirudia, mimi sikupaga.